Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumezungumza na watu wengi sana, watoto wa shekhe, lakini pia na wanafunzi wake wa karibu. Nipo na Al-Ustadh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa muda huu kupitia Mtoro TV, anatamani kufahamu majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Muhammad Nasir Imran.
Muhammad Nasir Imran.
Naam.
Unaweza kumwelezea vipi ale Ustadh Sheikh Adam kwa uchache kidogo, ni athari gani ameiacha katika ardhi?
Athari aliyoiacha ni makarimul akhlaq, tabia njema. Uwezo aliyokuwa nao, ilmu aliyokuwa nayo, umri aliyokuwa nayo, lakini sisi tumeishi naye kama watoto wake. Hakututenga na watoto wake. Ametusomesha, lakini ametupa tabia njema. Lakini hakuacha hivyo, ameendelea kuwa na sisi mpaka mwisho wa uhai wake kwa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo Sheikh Adam amefanya kazi ya makarimul al-akhlaq, na ndio ile aliyosema Sayyidat Aisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoulizwa tabia zake Mtume ilikuwaje, akasema kana khuluquhu al-Quran, tabia zake zilikuwa Quran. Sasa Sheikh Adam Ahmad Abdallah, sisi kilichotusaidia ni kumsoma, kwa sababu tatizo ni kwamba kwenye vitabu watu wanazungumzia ucha Mungu, wanazungumzia makarimul akhlaq, lakini wewe umemwona nani? Nani unaweza ukawa ndio module wako? Nani unaweza kumtabik? Lakini nashukuru mimi nimekaa na shekhe wangu kwa karibu, zile athari za maisha yake zitanisaidia katika maisha, muda wa uhai wangu kwenye dunia.
Umezungumza kwa mapana zaidi, ni muda gani ambao umekaa na shekhe mkakaa chini mkasoma, ni muda gani?
Mimi nimekaa toka miaka ya baleghe ile, nilivyomaliza tu masomo ya O level, kabla ya O level nikawa naishi kwake
pale pale nyumbani. Kwa niaba ya kuchukua elimu.
Elimu, tena elimu yenyewe ni tilawa wa tajwid.
Tilawa wa tajwidi. Kisomo cha Qur'an.
Kisomo cha Qur'ani. Qur'ani hii maana yake ni kwamba kuna mwanataaluma anasema qaddama alqawaid min an-nagham, yani unatakiwa utangulize sheria alafu ndio yaje makamati. Kwa hiyo vitu viwili tulikuwa tunavisoma kwa pamoja, kusoma Qur'ani kwa vizuri na makamati. Na yeye ni khabir wa vitu hivi kwa sababu wao ni pea walikuwa, yeye na ndugu yake Ustadh Alhadi Omar.
Walikuwa ni walimu wa tajwidi na mabingwa.
Walikuwa walimu wa kusomesha Qur'ani kama ilivyoteremka mushafaha. Ndio maana tunaomba sisi kwa vijana, yani kwa vipaji walivyo navyo, lakini wakae na walimu talqinan mushafaha, wasikie zile ambazo tamshi za mashekhe zao na wao watamke. Naamini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu atafika huko.
Pengine kwa nafasi yako unahisi atakuja kutokea mfano wa Sheikh Adam katika usomaji wa Qur'an na akhlaki kwa ujumla?
Hilo mbona liko wazi, kwa sababu ana mwanafunzi ambaye mimi ni senior kwangu mwaka 87 na mwaka 97 amechukua mashindano ya dunia katika usomaji wa Qur'ani. Sasa ni muda tu na wakati, lakini Nurdin Hassan.
nani wewe tumfahamu? Nurdin Hassan.
Low profile, huwezi kumuona na wala yani mpaka ukule kumwambia kusoma, nimwambie soma, lakini hawezi. Yani huwezi kumjua. Hii TV Mtoro maarufu. Sisi tumetoka sana humu, lakini yeye huyo huwezi kumuona. Kwanza kwenye hadhara mpaka nimwambie mimi soma.
Na hii ni kwa sababu gani hawezi kuonekana? Pengine ni kwa sababu ipi? Pengine ni akhlaki ambayo ametengenezewa na Sheikh ama kuna namna?
Tawadhu tu, tawadhu. Unajua kila kitu kina miko. Unajua nyewe mnasema aye bwana, naomba niende kwenye TV niuze. Kwa mtu wa Qur'ani hakuna neno hilo la kuuza. Au bwana, mimi nataka ukasome Qur'ani, kwa mfano kuna viongozi wanakuja upate kujulikana. Wao ndio wajulikane na Mungu kwa ajili ya Qur'ani, sio sisi tujulikane na viongozi kwa ajili ya nini? Sharaf.
Mimi nikisoma Qur'ani huyu ndo anapata sharafu hapa hapa automatic kwa Mungu. Unaniambia nikasome Qur'ani eti kwa sababu kuna viongozi. Ma hadha? Hili halikubaliki. Sasa katika tawadhu ya watu ambao wameridhika na wanakanaa, ndio Sheikh Adam alikuwa hivyo, kwa sababu Sheikh Adam moja ya sifa zake hajagonga milango kwa Wahindi wala Waarabu. Ngongongo, sina unga, sina shuga, sina hichi, aishi hivyo.
Ilikuwa ni mwiko, anajitosheleza kwa kile ambacho alikuwa nacho.
Alikuwa dereva taxi, alikuwa na muda wa kufanya kazi na muda wa kusomesha Qur'ani. Sisi tunaishi pale, hatujawahi kulala na njaa, hatujawahi kula chakula kibaya. Kama mimi nilikuwa natoka zangu huku Mwananyamala pale, kila siku panaliwa vyakula vizuri vizuri tu.
Na pale nyumbani kwa Sheikh Adam ni takriban wanafunzi wangapi mlikuwepo?
Wengi sana, wengi wengi, kwa sababu yule ameanzia tokea pale Kisutu.
Naam.
Badawi pale.
Naam.
Haya, wakaja Magomeni huku. Yaani wengi mno, kwa sababu mfano huyu mnaimuona aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Dar es Salaam.
Naam.
Mwanafunzi wa Badawi yule kasomeshwa na kina Ustadhi Adam. Yule Clay Sachs kasomeshwa. Siku moja mimi nasoma Qur'ani, nimekaa na viongozi. Clay Sachs akanambia na mimi nimesoma Badawi. Sasa Qur'ani ina maajabu. Kwa hiyo ni low profile alikuwa shekhe wetu. Ya kwamba unamsumbua kwanza hilo kusema leo eti ukasome huku kuna meya wa jiji. Meya wa jiji vipi?
Na kwa nini ilikuwa ni sheria hiyo kwamba yani itokea pengine labda kuna kiongozi wa kiserikali amekuja na ukahitajika moja kati ya wanafunzi wake shekhe kwenda kusoma Qur'ani, kwa nini ilikuwa inakuwa kama kuna ugumu fulani hivi kuweza kufanya?
Yeye ahisi tabu tu ile kuto wanasema sasa hivi kujipandisha,
Kujikweza,
kujikweza.
Alikuwa hataki
Ile fakh fakh. Yeye kila siku alikuwa anahisi, kwa sababu alikuwa na ikhlasi mno, ilikuwa inamtosha ile, yani alikuwa na ikhlasi ambayo ndio hii inatupa shida mpaka leo. Si hatuhitaji kulipwa Qur'ani kwa kutunzwa wala kwa kusifiwa. Sisi tunahitaji tupate haya malipo alipe Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea.
Huyo ni moja kati ya wanafunzi wa Sheikh Adam ambaye ni marehemu, leo tumeweza kumzika, lakini pia anavyoeleza kwamba wasomaji Qur'an muwe na desturi ya kutokujikweza, kutokujipandisha, mkae chini msome kitabu cha Qur'an ahkami, muweze kufika mbali na muwe kiigizo kama cha Ustadh al-Marehum Sheikh Adam. Lakini pia mtazamaji, tunavyozungumza hapa, anatamani kusikia ladha ya Qur'an ambayo pengine ni athari ambayo amekuacha nayo marehemu Sheikh Adam.
Tumechoka, tumechoka, tumelia, sauti ndo hivi unasikia zimebomba, lakini kwa kuwa ndio ni amri ya kituo gani hiki?
Masjid Mtoro. Mtoro.
Masjid Mtoro. Ndo hatuna budi, nyie mnafanya kazi ya Mungu kwa kila wakati. Basi lakini leo ile wanasema kama ingekuwa mchezaji mpira ni injury, lakini sina namna. Ndio maana nasema Qur'ani sisi hatusomi kwa ajili ya kusifiwa, tunasoma kwa sababu hili jambo ni jambo la Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu latifun biibadihi yarzuqu man yashau wa huwal qawiyyul aziz. Man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim wa nahnu ala dhalika min shahidin wa shakirin. Ndugu mtazamaji, ni athari gani ambayo ameiacha Sheikh Al-Ustadh Adam ambaye leo hii tumemladha katika kabur? Umri wake na usomaji wake Qur'an havilingani. Umri alionao Al-Ustadh hapa na jinsi alivyosoma Qur'an kwa ahkami na kwa tajwidi ni jambo kubwa sana. Shukran sana, Allah kubarik.
Asanteni sana, tunawashukuru kwa kuwafikishia Watanzania na waione nchi hii inatengenezwa na makarimul akhlaq. Nchi hii inatengenezwa kwa watu kusomeshwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hawa watu mnaoona nchi inatulia ni kwa sababu ya imani, na haya ndiyo yamefanywa na mzee huyu aliyefanya kazi kwa muda wa miaka 60 anasomesha Qur'ani. Da, leo tunashangaa mwalimu wa Qur'ani anatiwa kasoro chungu nzima, eti kwa sababu anamnyosha mtoto, eti kwa sababu anaitengeneza nchi ya Tanzania. Bila ya dini ndani ya nchi hii hakuna kitu. Kwa dini peke yake ndio usalama namba moja. Wanaosomesha Qur'ani wanafanya doria za kiroho ndani ya nchi hii, na wengine tumewaachia usalama wa doria za kimwili na mali. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah kubarik sana. Naam, huyo ni moja tu kati ya wanafunzi wa Sheikh, lakini pia umeweza kusikia tartil ya tajwidi ambayo ameisoma hapa. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.